Matthew chapter 6. Naona our laptop bado haijafika. In the book of Matthew. Kama kuna mtu ambaye amepata Matthew chapter 6. Matthew chapter 6 from verse 9. Biblia inasema hivi, huu ni wakati ambao wanafunzi wa Yesu na tulikuwa tumesema hapo awali, walimwambia Yesu ya kwamba tufunze vile ambavyo tunafaa kuomba, kwa sababu tulisema ya kwamba Jesus is our model na yeye alikuwa anaomba, kwa hivyo hata sisi inatupasa tuweze kuomba. Wakasema ya kwamba tufunze kuomba, na hapa tunaona Yesu akiwafunza kuomba. Verse 9 inasema hivi, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Na Kiingereza inasema hivi, after this manner therefore pray, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba kila mmoja wetu kwa lugha ambayo tunaelewa, every one of us tunaweza recite haya maombi. Ni ukweli? Hata ukiamshwa usiku unaweza isema na Kijaluo na Kikuyu, any language ambayo unaielewa. Najua kila mmoja wetu tunaweza sema hili ombi. Lakini Yesu hakuwa anawafunza haya maombi ili ikawe ya kwamba ndio watakuwa wakirecite. Kila Jumapili kwa kila ibada tunasema ya kwamba sasa tusimame, ni wakati wa kuomba Baba wetu uliye mbinguni. But it was a model of how we are supposed to go before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa njia ama ilikuwa mwelekezo ya vile ambavyo tunafaa kwenda mbele za Mungu. Na ninataka tukaweze kuchambua hili ombi na tuone Mungu alikuwa anataka nini ama Yesu alikuwa anataka nini akifunza haya maombi. One, tumesema ya kwamba tunaanza na our Father in heaven. Ni ukweli, Baba yetu uliye mbinguni. So our Father in heaven, it's talking about relationship and identity. Bwana Yesu asifiwe. Inatuonyesha kuhusu uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasema ya kwamba prayer starts with a relationship. Hakuna vile ambayo utaenda kwa baba yako ambaye hauna uhusiano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. You cannot go to a father that you don't have a relationship with him. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu anawaambia ya kwamba wakati unasema our Father who is in heaven. So this is a person ambaye uko na uhusiano na yeye. You have a relationship with the Father. Kwa hivyo tunaona ya kwamba we pray as a son and as a daughter. Ya kwamba hatuendi mbele za Mungu kama watumwa, lakini tunaenda mbele za Mungu kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yesu akawaambia ya kwamba wakati mnaomba mseme aje, Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu tunaenda mbele zake kama wana wake. Na wakati tulimkubali Yesu Kristo katika maisha yetu, nasi Biblia inasema ya kwamba tukafanyika wana, naye Mungu akafanyika kuwa baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba God is not distant, ya kwamba Mungu hayuko mbali nasi kwa sababu yeye ni baba. Ni ukweli, baba anakuanga Watoto wake. So we start prayer in a relationship. Prayer begins with a relationship. Pia tunaona pale ya kwamba tunasema our. Sijui kama unaendama unasema my father. Hii itakuwa very selfish. Ni ukweli. Yesu hakusema ya kwamba tuombe, ukienda kuomba useme that my father who is at in heaven, lakini tuseme ya kwamba our father who art in heaven. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba we are born in a family, ya kwamba wakati tunamkubali Yesu katika maisha yetu tunakuwa familia moja ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa brothers and sisters in Christ. That is why Yesu anasema ya kwamba tuseme our Father, baba yetu. He is our Father. Kwa hivyo Mungu si baba yako pekee. Mungu ni baba ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, Mungu ni baba yetu sisi wote. He is our Father. Na Yesu alisema hivyo, hata yeye mwenyewe akijiweka hapo ya kwamba huyu ni baba yetu sisi wote. So he is our Father. We are born in a community of believers. Bwana Yesu asifiwe. Then number 2 tunasema ya kwamba hallowed be your name. Jina la Mungu liheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. After tume recognize na tumekuwa na relationship na huyu ambaye ni baba yetu, tunakuwa ya kwamba ni vizuri tukaweze kuingia katika worship. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasema ya kwamba wewe Mungu, jina lako litukuzwe, jina lako liheshimiwe, jina lako liabudiwe, hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa hivyo Yesu alikuwa anawafunza ya kwamba you get into worship, unaonyesha ya kwamba huyu baba yako hakuna mwingine ambaye ako kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. He is not compared to anyone else. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba wakati tunaomba tukaweze kulitukuza na kuliheshimu jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So worship is recognizing who God is. Ni kusema ya kwamba huyu Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona wana wa Israeli wakiokolewa kutoka Misri, na tunaona ya kwamba wakipatia Mungu majina mengi kulingana na mambo ambayo Mungu alikuwa ametenda katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunawaona wakimheshimu Mungu na yale majina. Kwa hivyo hata sisi wakati tunaenda mbele za Mungu tunakumbushwa ya kwamba tuka recognize Mungu ni nani katika maisha yetu. Apart from that he is our Father. Ni kweli ametembea pamoja nasi. Ni yapi ambayo ametenda katika maisha yako ya kwamba unafaa kumwabudu na kumshukuru kwa sababu ya matendo yake. Kwa hivyo tunasema ya kwamba prayer starts with adoration. Prayer starts with adoration. Pia number 3, tunasema ya kwamba tumesema ya kwamba hallowed be your name, and then your kingdom come, your will be done. Bwana Yesu asifiwe. Your will be done on earth as it is in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunasema about alignment and submission. Bwana Yesu asifiwe. Kukubalika na kujikabidhi. Alignment and submission. Kukubalika na kujikabidhi. God's kingdom is his government. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasema ya kwamba your kingdom come, tunakumbuka ya kwamba vile ambavyo tulianza kujifunza kuhusu maombi, tulisema ya kwamba we have to allow God to come and interfere in the affairs of earth. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati alimuumba mwanadamu alisema ya kwamba amempatia nini? Dominion. Si tunajua in the book of Genesis ya kwamba Mungu alipatia mwanadamu dominion. So kama Mungu ataingilia mambo ya ulimwengu huu, lazima tumkubalie na ili akaweze kuingilia. Lazima tukubalie Mungu na ili akaweze kukuja kutawala hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulisema ya kwamba Mungu analiheshimu neno lake. Bwana Yesu asifiwe. So what he says, yeye anafuata kile ambacho Amesema. Na hapa Yesu anafunza wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba wakati tunaomba we say ya kwamba your kingdom come, ya kwamba utawala wako wa huko mbinguni na ushuke hapa duniani na ukaweze kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakubali Mungu akaweze kutawala hapa duniani na akaweze kuonekana katika maisha ya hapa duniani. Kwa hivyo tunakubaliana na mapenzi ya Mungu ya kwamba your kingdom come. Bwana Yesu asifiwe. Your will be done on earth as it is in heaven. Ya kwamba tunakubaliana na mapenzi ya Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingi, wakati tunaomba, tunasema ya kwamba na mapenzi yako ikatendeke. Praise the name of the Lord. Ya kwamba tunamkubalia Mungu that will yake ikaweze kutendeka hapa duniani. Will ya Mungu ikaweze kutendeka katika maisha yetu, katika nchi yetu na hata katika kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia in the book of Matthew 26 verse 39, tunamuona Yesu akiomba na anasema ya kwamba not my will but your will. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu wakati alikuwa na machozi mengi kwa sababu alijua ya kwamba anaenda msalabani. Anasema ya kwamba kama ni mimi ningeulizwa, unaweza niondolea hiki kikombe. Ni ukweli, si tunakumbuka yale maombi? Lakini anasema ya kwamba sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yako ikatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatuonyesha ya kwamba wakati mwingi we have our will. Kuna yale ambayo sisi tunataka, ni ukweli. Kuna yale ambayo sisi tunaona ya kwamba ni kama ni mazuri, lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba wakajifunze kuomba ya kwamba mapenzi ya Mungu ikatendeke katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na will ya Mungu kweli inaweza kuwa mbaya katika maisha yetu? Can the will of God be wrong? It cannot be wrong. Kwa hivyo tunaona Yesu akiambia wanafunzi wake that you are supposed to allow God's will to happen in your lives. Bwana Yesu asifiwe. Pia nasi inatukumbusha ya kwamba tukakubali will ya Mungu ikaweze kutendeka katika maisha yetu. Ningeomba tuwekewe hiyo Matthew 6. Matthew 6 verse 9, hiyo ambayo ni ya our Lord's Prayer. Alafu number 4 inasema ya kwamba give us this day our daily bread, ya kwamba tupe leo mkate wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo inatuonyesha about dependence and provision, ya kwamba kutegemea na upatikanaji. Kiswahili ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Dependence and provision inatuonyesha ya kwamba we are supposed to depend on God fully, hata kwa mambo ambayo tunaona ni machache katika maisha yetu, tukaweze kudepend kwa Mungu. Yesu anawaambia ya kwamba wakati mnaomba, ambieni Mungu awapatie mkate wenu wa kila siku, that he is going to provide your daily bread. Mahitaji ambayo unahitaji kila siku. Unajua wakati mwingine tunaona ya kwamba mambo madogo hatufai kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuombea yale mambo tunaona ni magumu, yale mambo tunaona imetukaza, imetukalia, lakini tunaona Yesu akiwafunza wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba huyu Mungu mnaweza depend kwake kwa mambo madogo na pia mnaweza depend kwake kwa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anaweza kuprovide mkate wa kila siku. He can provide for us. Kwa hivyo tunafunzwa ya kwamba let us depend on him daily, kila siku, our daily bread. So we can depend on God today, tomorrow, next year, after miaka 5, he is still dependable. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaweza kutegemea Mungu kila siku na hatachoka na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hatachoka kutusikia na hatachoka kuprovide katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Then number 5 inasema ya kwamba Forgive us our debts. Eh? Forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. Na utusamehe madeni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Bwana Yesu asifiwe. He, hapo kuna condition. Sinasemanga tukisoma Bible tunasoma na tunaelewa vizuri, si ndio? Utusamehe madeni yetu kama ukisikia kama ni kusema ya mwalimu, ni kweli Mama Irene, tukisema kama tunasema ya kwamba it's a condition ya kwamba kama hautawasamehe wengine, kwa hivyo hata Mungu hafai kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia inasema ya kwamba utusamehe madeni yetu kama vile ambavyo tunasamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Repentance and relationship, msamaha na uhusiano ama mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. So prayer needs a clean heart. Maombi kama itakuwa na upenyo inataka moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Na mwimbaji wa wimbo akasema ya kwamba niumbie moyo safi, create in me a clean heart, oh God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tunaenda mbele za Mungu kama tumebebanisha mambo katika mioyo yetu, lakini Yesu anafunza ya kwamba tunafaa kuomba Mungu msamaha, lakini kama pia Mungu anatusamehe na sisi pia tukaweze kuwasamehe wale ambao wametukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu atusamehe, but also anaangalia our relationship nao wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba sio rahisi, na tumesema ya kwamba this is a model of prayer, ya kwamba Bwana nisamehe dhambi zangu. And every day when we pray, tunaambiana Mungu akaweze kutusamehe dhambi zetu, lakini ikifika kwetu inakuwa ngumu kuwasamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na si Mungu akaweze kutusaidia asubuhi ya leo ya kwamba tutaweza kuwasamehe wengine, because unforgiveness blocks prayer. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kutosamehe inafanya nini? Inakuwa kizuizi katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema ya kwamba you cannot hate people and love God. Ambia jirani yako, you cannot hate people. Huwezi kuwa unachukia watu na unapenda nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uonyeshe ya kwamba unapenda Mungu kama unapenda wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati tulijifunza tukasema ya kwamba hata wale hawapendeki. Unajua kuna watu unajaribu kupenda na hawapendekani. Sijui kama umewahi kuwa in such a situation. Unajisukuma kupenda huyu mtu lakini hapendeki. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa na Yesu akatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata na sisi hawa ambao hawapendeki, Mungu atusaidie tukaweze kuwapenda, na ili tukaweze kusema ya kwamba tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Mark chapter 11:25, Biblia inasema hivi, when you stand praying, forgive anything you may have against anyone, so that your Father in heaven will forgive the wrongs you have done. Ya kwamba wakati tunaenda kuomba tukasamehe wengine mambo ambayo wametutendea ambayo ni mabaya, na ili Baba yetu aliye mbinguni akafanye nini? Akaweze kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe. So nasema ya kwamba prayer flows best through a forgiving heart, ya kwamba kuna mtiririko mzuri wa maombi kama tutakuwa watu ambao wanasamehe. That is Matthew 11:25. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja ama naenda mbio? Tuko pamoja? Baba Maina, tuko pamoja? Ukipita unainua mkono tu unasema hii ni Bible study. Then number 6. Number 6 ya Matthew 9 inasema ya kwamba and lead us not into, si tusome pamoja, and lead us.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome na Kiswahili na
Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amen. Lead us not into temptation. Na tunajua ya kwamba Yesu alikuwa Mungu. Si tulisema he was 100% God. But aliwafunza ya kwamba kwa maombi we acknowledge our spiritual and our physical weakness. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba miili yetu ni dhaifu. Si hata Paul alisema ya kwamba mwili wake ni mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo tunaona ya kwamba Yesu anawafunza kuomba, anasema ya kwamba and lead us not into temptation. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati we are spiritually or physically weak, God is our strength. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Yesu anaweza kutuokoa katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba na usitutie kwenye majaribu, lakini ukaweza kufanya nini? Kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni rahisi kuingia katika majaribu, lakini tunamuomba Mungu ili akaweze kutusaidia. Tuko pamoja? Na lakini wakati mwingine tunasikia ya kwamba sisi hatuwezi ingia katika majaribu. Ni wangapi candidates wa majaribu? Ya kwamba kama sio Yesu naweza. Unaona venye mnaweka mikono chini mtumishi kwa hapa. Ni wangapi candidates wa majaribu? Ya kwamba kama sio Yesu you can easily fall into sin. Ni ukweli. Na Yesu anasema ya kwamba wakati mnaomba, mseme ya kwamba usitutie kwenye majaribu, lakini utuokoe. Bwana Yesu asifiwe. So every one of us here we are candidates ya majaribu. Ni Yesu tu ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anawaambia wanafunzi wake ya kwamba we don't pray because we are strong. We pray because we are vulnerable. Hatuombi kwa sababu tuko na nguvu, tunaomba kwa sababu sisi ni wadhaifu. Ambia jirani yako hivyo, unaomba kwa sababu wewe ni mdhaifu. Na umake sure amesikia. Kafikirini amesikia kweli. Unaomba kwa sababu wewe ni mdhaifu. Hatuombi kwa sababu sisi ni wenye nguvu. Ni nani mwenye nguvu anaombanga? Kuna mtu mwenye nguvu anaombanga? Hapana, lakini tunaombanga kwa sababu sisi ni wadhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatupatia ushindi. Praise the name of the Lord. Nasema ya kwamba ushindi wa kiroho unaanza na kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Victory, spiritual victory starts when we depend on God. Wakati tunakiri ya kwamba sisi ni wadhaifu, lakini Mungu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaweze kutusaidia sana. Nataka tusome 1 Corinthians chapter 10 verse 13. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Inasema hivi, Paul akiandikia kanisa la Wakorintho. Tuanze verse 12. Those who think they are standing firm had better be careful that they do not fall. Every test that you have experienced is the kind that normally comes to people. But God keeps his promise, and he will not allow you to be tested beyond your power to remain firm. At the time you are put to the test, he will give you the strength to endure it and so provide you with a way out. Acha tusome na Kiswahili. Anayedhani amesimama imara, ajihadhari asifanye nini? Asianguke. Majaribu mliyokwisha pata ni ya kawaida kwa binadamu. Mungu ni mwaminifu, naye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu, ila pamoja na majaribu yeye atawapeni pia nguvu ya kustahimili na njia ya kutoka humo salama. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna majaribu ambayo tunapitia ambayo watu wengine hawajaipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kukosa Kosa in history. Ni ukweli, eh? Kama ni magonjwa, kuna wengine wamewahi kuwa wagonjwa in history. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba hakuna majaribu ambayo tunapitia ambayo ni mapya. Ambia jirani yako, hakuna majaribu ambayo unapitia ati wengine hawajaipitia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamepitia na wametoka wakiwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Pia anaendelea kutuambia ya kwamba hakuna majaribu ambayo utapata. Hey, that is beyond you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile majaribu ambayo unapata ujue iko sababa na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu hawezi kukupatia majaribu ambayo anajua ya kwamba itakumaliza. Hebu imagine. Hiyo majaribu ambayo unapitia, anajua ya kwamba hiyo inakufaa na utastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Na utatoka ukiwa mshindi. Wakati mwingi sisi ndio hubabaika na tunaona ya kwamba yale mambo ambayo tunapitia ni magumu, hakuna mtu ameipitia. Paulo anaandikia kanisa la Wakorintho, anawaambia ya kwamba majaribu ambayo mnapitia, Mungu hawezi kukupatia rose kubwa kuliko imani yako. Kwa hivyo anapima imani yako, anaona ya kwamba hii majaribu inakufaa. Alafu tunaambiwa ya kwamba anakupatia nguvu ya kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo verse 12 inasema ya kwamba anayedhani amesimama imara ajihadhari asifanye nini? Asianguke, kwa sababu majaribu itafanya nini? Itakuja. Praise the name of the Lord. Majaribu, the test will come. Kwa hivyo kama wewe unaona ni kama umesimama sana, kuna majaribu inaweza kuja ujipate chini. Bwana Yesu asifiwe. Na si Bwana akaweze kutusaidia asubuhi ya leo ya kwamba hata ile majaribu ambayo itakuja katika maisha yetu, Mungu atatupatia nguvu ya kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukishajua hivyo, tukipata majaribu hatutababaika, kwa sababu tunajua ya kwamba hiyo majaribu inatoshana na imani yetu na tuko na Mungu ambaye anatusaidia. So number 7, hapo hapo tu inasema ya kwamba kwa kuwa ufalme ni na nini? Na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa, kwani hatujui the Lord's Prayer kwa Kiswahili? Kwa kuwa ufalme ni na nini? Na nini? Aha. Na hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza na kusema ya kwamba our Father in heaven. Kwa hivyo tunasema ya kwamba maombi inaishia pale ilifanya nini? Ilianzia. Si tulianza na kurecognize Mungu ya kwamba ni baba yetu, eh? Na tukaanza kwa kumwambia vile ambavyo ni mkubwa na hakuna aliye kama yeye. Na kwa hivyo hapa tunamaliza maombi yetu pale ambapo tu tulianzia kwa kuonyesha ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba ufalme wote ni wake. Bwana Yesu asifiwe, na nguvu zote ni zake na mamlaka yote ni yake, leo na hata milele. It will never change. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi yetu inategemea ukuu wa Mungu na sio uwezo wa binadamu. Wakati tumeomba maombi yetu yote, wakati tumelilia Mungu kwa 21 days of prayer and fasting, tunamaliza na kusema ya kwamba ufalme ni wako na nguvu na mamlaka leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hata kama tumeomba na tukafunga 21 days, wewe ndiye uko na mamlaka, wewe ndiye ambaye umejawa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba na ujasiri tukijua Mungu ni nani. Tunaomba na ujasiri tukijua ya kwamba Mungu ndiye mfalme. He is the king. Bwana Yesu asifiwe. Apart from being our father, he is the king. Yeye ndiye ambaye amejawa na mamlaka. Yeye ndiye ambaye anaweza kufanya vitu zifanyike. Yeye ndiye ambaye anaweza kufanya vitu zikaweze kuumbwa kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata zile vitu ambazo haziko, he can create them through his word. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamalizia na kusema ya kwamba ufalme ni wako. That whatever we need, God. Yesu asifiwe. Hata ile ambayo tunaona ni ngumu, wewe For us. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba ufalme ni wako na nguvu na mamlaka leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba leo, kesho, miezi inayokuja, miaka inayokuja haubadiliki. For thine is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Amen. Na tunamalizia na amina kusema ya kwamba na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba yote ambayo tumeomba na iwe hivyo. Let it be. Praise the name of the Lord. Na ninaomba ya kwamba Mungu akaweze kutusaidia. Tume understand the Lord's Prayer. Tume understand the Lord's Prayer. Vile ambavyo inamaanisha ya kwamba it is not for us to recite. Ya kwamba sasa tunaambiwa sasa ni wakati wa kuomba, wewe unaenda unaanza "Our Father who art in heaven" kila wakati, but inatuonyesha it is a model how we are supposed to go before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie condition to answered prayer. Ni nini hiyo inaweza kufanya maombi yetu ikaweze kujibiwa? Ni kweli tunaomba, lakini what is the condition? Tufungue Biblia zetu in John 15. Nataka kuongea about two conditions. John 15 verse 7. John 15 verse 7. Tukianza verse 1 na hatutasoma. Tunaona Yesu akisema ya kwamba yeye ndiye mzabibu. Ni ukweli? Na Baba yake ndiye mkulima. Sawa sawa. Na sisi ni nini? Ni matawi. Sawa sawa. So hivyo ndivyo ina explain in John 15. Verse 7 inasema hivi: If you remain in if you remain in and tusome hapa. If you remain in and my words, you shall and aya, ni kama Kizungu imekuwa ngumu, tusome kwa Kiswahili. Nani?
Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, nanyi mtapewa.
Bwana Yesu asifiwe. Those are the two conditions of an answered prayer. Eh? Tunaambiwa ya kwamba if you abide in Jesus, kama utakaa ndani ya Yesu. So the first condition, abiding in Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo tu tumesoma in our Lord's Prayer that our Father who art in heaven, prayer is answered when we have a relationship with Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba maombi yanajibiwa kama tuko na uhusiano na nani? Na Yesu. We are spiritually connected daily. Praise the name of the Lord. If you abide in me, not one day, not 2 days, si mwaka mmoja, ni kabisa ukuwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mti ambayo iko na branch, eh? Hiyo branch ikitoka kwa mti itapata matunda? Itapata matunda? Hapana. So tunafunzwa ya kwamba abiding is daily, ya kwamba tunakaa ndani ya Yesu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mhubiri anasema ya kwamba answered prayer begins with intimacy, not activity. Bwana Yesu asifiwe. Answered prayer starts with intimacy. Inaanza na a relationship with God. Inaanza na uhusiano na Mungu, si maombi. It starts from a relationship. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba ya kwamba Mungu akaweze kutusaidia. That is the first condition. The other condition is my word remains in you. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu ifanye nini? Ikae ndani yenu. Basi sasa hapo tunafunguliwa mlango ya kwamba ombeni lolote nani mtafanya nini?
Si museme nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Kama tutakaa ndani ya Yesu na kama neno lake litakaa ndani yetu. Kwa hivyo hapa tunafunza obedience of God's word, vile ambavyo neno la Mungu linasema ya kwamba tunalitii. Bwana Yesu asifiwe. So prayer is effective if it is aligned with God's word. Bwana Yesu asifiwe. We cannot ask well unless we ask according to God's word. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi omba vizuri kama hatutaomba kupitia kwa neno la Mungu. Si neno la Mungu ndio linatupatia mwelekeo. Kwa hivyo Yesu atasema ya kwamba na neno langu likae ndani yenu, kwa sababu tumesema ya kwamba God respects his word. Na wakati tunaomba tunamwambia Bwana, si ni wewe umesema? Ni ukweli, si ni wewe umesema ya kwamba wakati tutaomba tukiwa na magonjwa utafanya nini? Utatuponya. That we are praying according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hii inatufunza ya kwamba ni vizuri hata kama tunaomba tukaweze kukuwa na tabia ya kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu haliwezi kaa ndani yetu kama hatujui neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Na Bwana akaweze kutusaidia ili tukaweze kujua neno la Mungu. So we are supposed to use scripture promises as the foundation of your prayer. Ya kwamba kila wakati ambapo tunaomba tuombe kupitia kwa neno la Mungu. Sasa hapo mwisho tunaambiwa after tumefanya hiyo, ask whatever you wish. Kwa hivyo sasa hapo tumepatiwa freedom. Na si Yesu amesema ya kwamba tuulize chochote tutakacho. Ambia jirani yako chochote, anything. Chochote ambacho Baba Maina, kile ambacho unafikiria kama ni kikubwa sana, Biblia inasema ya kwamba tuitishe chochote ambacho tufanye nini? Tutakacho, naye atafanya nini? He is going to provide. Bwana Yesu asifiwe. And it will be done for you. Kwa hivyo inatuonyesha ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Our God is faithful. Wakati tunamuomba kwa njia ambayo inafaa, na yeye anakuja na anafanya. Mark 11:24. Mark 11:24 inasema hivi, therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayo muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. So hapa tunaenda to another condition ambayo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba chochote ambacho tunafanya nini? Tunaomba. Tufanye nini? Tuamini. Praise the name of the Lord. So prayer haiwezi jibiwa bila nini? Kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati tunaamini inaonyesha ya kwamba hatuna shaka ya kwamba yule ambaye tunaomba he will provide. Praise the name of the Lord. Ya kwamba yule ambaye ni baba yetu, he is going to provide for us. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, you do what? You believe. Na wakati unaamini unapata. Na si Bwana akaweze kuinua imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingi tunaomba lakini tuko na shaka. We are not sure kama atatupea ama atafanya nini, atatupea. Lakini Mark anaandika anasema ya kwamba tukiomba na tuamini. So God honors confidence. Bwana Yesu asifiwe. And he honors a faith-filled prayer. Ya kwamba yeye huheshimu maombi ambayo iko na imani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ya kwamba Mungu akatuondolee shaka. Mungu akatuondolee doubt ile ambayo Baba Sami, kweli Mungu atafanya hiyo? Ile pesa yote tunahitaji, surely can he provide? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunaomba ya kwamba Mungu akatuondolee shaka, na najua ya kwamba atasikia maombi yetu. The other thing nataka tuangalie is persistence in prayer. Persistence in prayer. In Luke 18, bado hizo zote ni conditions. Faith, persistence in prayer. Katika kitabu cha Luka 18, 1 to 8. Luke 18, na nitaisoma ili tuelewe. Basi Yesu aliwasimulia mfano kuonyesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa. Alisema, katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala kumjali binadamu. Katika mji huo huo kulikuwa pia na mama mmoja mjane ambaye alimwendea huyo hakimu mara nyingi akimwomba amtetee apate haki yake kutoka kwa adui yake. Kwa muda mrefu huyo hakimu hakupenda kumtetea huyo mjane, lakini mwishowe akajisemea, ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu, lakini kwa vile huyu mjane ananisumbua, nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa. Basi Bwana akaendelea kusema, sikieni jinsi alivyosema huyo hakimu mbaya. Je, ndiyo kusema Mungu hatawatetea wale aliowachagua ambao watamlilia mchana na usiku? Je, atakawia kuwasikiza? Na waambieni, atawatetea upesi. Hata hivyo, je, kutakuwako na imani duniani wakati mwana wa Mungu wa mtu atakapokuja? Bwana Yesu asifiwe. This is the parable of the widow and the judge, ama mfano wa mjane na hakimu. Na tunaona huyu mama ambaye alienda mbele ya hakimu kila siku, kila siku, kila siku. Leo anaambiwa hapana, kesho anarudi. Leo anapata yuko. Hatujui ilikuwa for how long, hatujui ilikuwa kwa miaka ngapi, lakini tunaambiwa ya kwamba alikuwa anaenda kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama alikuwa mjane, na tunasema ya kwamba kwa muda mrefu huyu hakimu hakutaka kumtetea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ya kwamba lakini kwa vile huyu mjane amefanya nini? Amenisumbua. Praise the name of the Lord. Amekuwa persistent. Hiyo jambo ambalo unaombea, unaomba bila kukoma kila wakati, hata kama haitafanyika hii mwaka, next year, Mama Jesse, unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba ya kwamba kila mmoja wetu, we are going to be like this widow who was very persistent in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hakuchoka, hakukata tamaa, hakuona ni kama unajua wengine ungesema huyu hatanisaidia, let me find another solution. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akipatiana huu mfano, alikuwa anawaonyesha mfano wa kuwa persistent katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tutaomba kila siku, asubuhi, mchana, usiku, mwaka huu, next year na miaka ingine ambayo inakuja, we are going to persist in prayer until God hears our prayer. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Mungu akaweze kuingilia kati katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasema ya kwamba keep praying even if the answer seems delayed. Tuendelee kuomba hata kama jibu imefanya nini? Imekawia. Ambia jirani yako usikate tamaa. Endelea kuomba hata kama unaona kama Mungu mwambie He will come. Praise the name of the Lord. In God's time atakuja na atajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. So we are supposed to kuwe na imani, tukuwe persistent, tukae ndani ya Yesu na neno lake likaweze kukaa ndani yetu, na yale ambayo tunaomba Mungu ataweza kuyajibu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kuna wengine watauliza, na sasa kuna mambo nimeomba na haitendekangi. Sasa hapo James, tutasema shida iko wapi? Eh? Labda haikuwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba kuna mambo ambayo tunaomba na tunaona ni kama ya kwamba hiyo Mungu ajibu. Wakati mwingine anaona ya kwamba hiyo haikufai katika wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambao itakufaa atafanya nini? Atakupea. Ni kama mtoto wako apipiwana kuombe gari, utampea? Ticha Emi, utampea? Lakini akikuomba wakati amekomaa, kama uko na uwezo si utampea? Bwana Yesu asifiwe. Same thing happens to our prayer life. Ya kwamba kuna mambo ambayo tunaomba Mungu na wakati mwingine anaona ni kama wakati huo haufanyi nini? Haifai, hujakomaa ya kutosha ya kupewa hiyo. Anaona huyu nikimpea gari, we ni hivyo sasa, mimi na yeye tumefanya nini? Tumeachana. Kwa hivyo anajua ya kwamba huyu mtu acha kwanza afanye nini? Akomae katika neno la Mungu, na si Mungu aweze kutusaidia, na ili pia nasi tukakue na kukomaa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakati ambao tunaomba, Mungu anaona ya kwamba kile ambacho tunaomba kinatufaa sisi. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine tunakosa kujibiwa maombi because of our selfishness. Ni ukweli ya kwamba unataka kuomba hii kitu, lakini your intention is not right. Is it right? Ya kwamba your intention is not right. Kwa nini unaomba hiyo kitu? Kwa nini unaomba hiyo nyumba? Kwa nini unaomba hiyo gari? Kwa nini unaomba hiyo shamba? What is your intention? Na Mungu akijua ya kwamba hii kitu si ya kumtukuza, I'm telling you hautapata. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba, let our intentions be right. Praise the name of the Lord. Intention ni nini kwa Kiswahili? Ha? Nia. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako unapoomba nia yako iwe sawa, ndio Mungu akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaweze kutusaidia that our intentions shall be right before God. Nataka kualika praise and worship na tuweze kusimama kwa miguu yetu.